Hello na YouTube, kwa mara nyingine tena karibu katika channel yetu pendwa ya DJ Winner TZ. Leo nataka tujifunze jinsi ya kutengeneza effect button. Yaani endapo utapoibonyeza hiyo button utakuwa unawasha effect na ukibonyeza tena utakuwa umezima. Hivyo tutaenda kwenye configure, kisha tutakuja kwenye neno add, kisha tutabonyeza herufi yoyote ambayo tunaoipenda, A, B au C au yoyote ile unaoipenda. Mimi hapa nitabonyeza B kama unavyoona. Kisha nitakuja huku kushoto kwangu nitabonyeza neno limeandikwa effect. Kisha nitarudi tena kulia hapa juu nitabonyeza neno limeandikwa effect active. Kisha nitapiga okay. Nitapiga tena okay. Pindi nikibonyeza B nitakuwa nita active beat grid, yani nitakuwa nimeiwasha beat grid, na nitabonyeza tena nitakuwa nimeizima. Kama unavyoweza kuona hapo nimeruhusu beat grid iwe active na hapo nimezima beat grid yangu kama unavyoona. Okay, hii yote ndo somo la leo ambalo niliandaa, nataka nikufundishe. Okay, usisahau kusubscribe katika channel yetu kama ni mara yako ya kwanza. Usisahau pia kuangalia video zetu za nyuma za mafunzo na video zetu nyingine mbalimbali.